Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu sana katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Na asubuhi hii hapa mpenzi mtazamaji, uchambuzi wetu tunaanzia kule nchini Misri ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ambaye ameanza ziara yake ya 8 katika eneo la Mashariki ya Kati amesema kwamba mataifa ya Kiarabu yanapaswa kuishurutisha Hamas kukubali mpango wa usitishwaji wa mapigano kule Gaza. Alipotua mjini Cairo kabla ya kuelekea Israeli, Blinken amewaambia waandishi wa habari kuwa kiongozi au viongozi wa watu wa Mashariki ya Kati wanapaswa kushindikiza Hamas kukubaliana na pendekezo la upatanishi la Marekani katika mzozo huu unaoendelea huko Gaza. Amenukuu akisema kwamba ujumbe wangu kwa serikali na watu katika eneo hili ni kwamba kama mnataka kusitishwa kwa mapigano, mwishindikize Hamas ikubali ikiwa mnataka kupunguza mateso ya Wapalestina huko Gaza, kuwarejesha mateka wote nyumbani, kuwaweka Waisraeli na Wapalestina kwenye njia ya amani pamoja na usalama wa kudumu, na kama mnataka kuzuia mzozo huu usitanuke zaidi, basi mwishindikize Hamas kuafiki mpango huu na usitishwaji wa mapigano. Aidha, Blinken amesema kwamba anaamini kuwa idadi kubwa ya watu, anakuambia Waisraeli katika ukingo wa Magharibi au hata Gaza, basi wanatumaini yao ni kuona katika siku zijazo Waisraeli pamoja na Wapalestina wanaishi kwa amani pamoja na usalama. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani huyo ameshutumu Hamas kwa kusema kwamba nia yao pekee ambao hadi hivi sasa hawajafikia pendekezo hilo la awamu ya tatu linalohusisha kusitisha mapigano, kuachiliwa kwa mateka wa Israeli pamoja na wafungwa wa Kipalestina, pamoja na kuanzisha mazungumzo ya kujadili kuhusu ujenzi wa Gaza baada ya vita. Afisa mwandamizi wa Hamas Abdulhali amekosoa kauli hiyo ya Blinken na kusema kwamba ni yenye upendeleo kwa Israeli na kwamba msimamo huo ni kikwazo cha kufikiwa makubaliano na kwamba hii anakwambia inaidhinisha kuwa Marekani inaafiki mauaji ya kimbari. Antony Blinken ambaye wiki hii ataelekea pia Jordan pamoja na Qatar amekutana na mazungumzo na rais wa Misri Abdel Fattah kuhusu vita hivyo vya umwagaji damu huko Gaza ambavyo hadi hivi sasa vimekwisha sababisha vifo vya watu takriban 36,730, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas. Viongozi hao wawili wameahidi kuunga mkono ili kufanikisha mpango huo wa kusitisha mapigano hayo. Huko Gaza kwenyewe vita bado vinaendelea, huku hali jumla ya kibinadamu ikizidi kuwa ni mbaya. Mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yameeleza kuwa ifikapo katikati mwa mwezi Julai mwaka huu, zaidi ya watu milioni 1 huko Gaza wanaweza kukabiliwa na viwango vya juu vya njaa. Wapalestina wanakabiliwa pia na uhaba wa bidhaa muhimu kama vile dawa, maji pamoja na vifaa vingine. Katika habari picha, Antony Blinken amekutana na kuzungumza na rais wa Misri Abdel Fattah. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na moja kwa moja inatupeleka paka kule nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba mkutano wa kujadili amani ya Ukraine Uswizi itafanikiwa. Viongozi wa mataifa mbalimbali ikiwamo wa mataifa ya Magharibi watakutana nchini Uswizi mwishoni mwa juma kujaribu kutatua na kutafuta njia ya kuelekea mchakato wa amani wa kudumu kati ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Mkutano huo wa viongozi mbalimbali wa ulimwengu utakaofanyika katika hoteli ya kifahari katika mji huo ni mara tu baada ya mkutano wa kilele wa G7 uliofanyika kusini mwa Italia, ambapo nchi hizo pia zitajadili mzozo wa Ukraini mbele ya rais wa nchi hiyo Zelensky. Mataifa ya G7 kuanzia siku ya Alhamisi hadi siku ya Jumamosi watajikita katika kuitazama namna ambavyo watatumia mali za Moscow zilizozuiliwa ili kutoa msaada mpya kwa Ukraini ambayo ilivamiwa kijeshi na Urusi mnamo Februari 2022. Rais wa Ukraini Zelensky ataelezea na ataelekea nchini Uswizi kwa ajili ya kuunga mkono viongozi wengine.
Kwa kile kinachotajwa kuwa ni mkutano wa kwanza wa amani kuhusu Ukraine. Siku ya Jumatatu, rais wa Uswizi aliwaambia wanahabari kuwa wanahitaji kuwa na mkakati mpana na endelevu kwa ajili ya kusaka amani ya Ukraine. Alisema tukio hilo litawaweka kimsingi katika mkutano wa kilele wa amani utakaohusisha moja kwa moja Urusi. Kadhalika, mkutano utaangazia mada zinazovuta nadhari ya kimataifa ikijumuisha usalama wa nyuklia, usalama wa chakula na masuala ya kibinadamu. Matarajio juu ya mkutano huo, anakuambia, yanataka kuanzisha mchakato mpana kuhusu amani endelevu ya kudumu nchini Ukraini, rais wa nchi hiyo aliwaambia waandishi wa habari. Aliongeza kwamba malengo hayo anakuambia yana nia ya kutengeneza mazingira ya mkutano wa kilele wa amani kwa siku zijazo kwa upendo wa ushirikiano wa Urusi. Hilo litafanikiwa kwa mataifa kushirikiana, alisema, huku akisisitiza kwamba ushiriki wa Urusi katika mkutano huo unahitajika kufikia mafanikio hayo. Uswizi iliwaalika zaidi ya wajumbe 160 kutoka katika mataifa mbalimbali pamoja na mashirika ya kimataifa. Hadi hivi sasa takriban mataifa ya mashirika 90 yamejisajili kushiriki mkutano huo, ambapo nusu yake ni mataifa ya Ulaya na karibu 50% kati ya mataifa yatawakilishwa na wakuu wa nchi au serikali. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri mkuu wa Japani Kishida ni miongoni mwa waliothibitisha kuhudhuria hadi hivi sasa. Hata hivyo, serikali ya mjini Moscow ambayo haijaalikwa kushiriki mkutano huo imepuuzia na kutupilia mbali mpango huo na kusema ni upotezwaji wa muda. Haikuialika Urusi kutokana na kutoonyesha kwake nia ya kushiriki katika mkutano huo, lakini inasisitiza kuwa ni muhimu Urusi kuwa sehemu ya mchakato wa amani. Natarajia kupata uungwaji mkono mkubwa wa kimataifa katika masharti yake ya kukomesha vita vilivyoingia mwaka wa tatu sasa. Hata hivyo, moja wa maafisa katika serikali ya Ujerumani ambaye hakutaka jina lake kutajwa alisisitiza kuwa ni muhimu mno kwa kutokuweka matarajio yaliyokithiri na badala yake kuweka suluhu ya amani ya kudumu katika mzozo huo uliogharimu maisha ya maelfu ya watu na wengine mamilioni kuyakimbia makazi yao, huko miundombinu muhimu ikiwa imeharibika vibaya. Hata hivyo, mmoja ya maafisa katika serikali ya Ujerumani ambaye hakutaka jina lake litajwe alisisitiza kuwa ni muhimu mno kwa kutokuweka matarajio yaliyokithiri na badala yake kuweka suluhu ya amani ya kudumu katika mzozo huo uliogharimu maisha ya maelfu ya watu na wengine mamilioni kuyakimbia makazi yao, huku miundombinu muhimu ikiharibiwa vibaya kutokana na vita hivyo. Ikulu ya Crimea imesisitiza mara kwa mara kwamba haitashiriki katika mazungumzo yoyote yenye kuinua na kupata suluhu ya vita hivyo ikiwa Kiev haitakubali Moscow kutwaa takribani 20% ya eneo la Ukraini ambalo Urusi inakalia hivi sasa. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya hapa sisi tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Bara letu la Afrika na moja kwa moja twende moja kwa moja mpaka nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Tanzania kusalia Msumbiji. Ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambao wanajumuisha wanajeshi kutoka katika nchi 8 wamesema kwamba utaondoa vikosi vyake kutoka Msumbiji ifikapo Julai 15 kwa kuzingatia mkataba wake wa miaka 3. Botswana, Lesotho tayari vimeondoa wanajeshi wao huku Angola pamoja na Namibia zikiwa katika harakati za kufanya hivyo. Hata hivyo, gazeti la kibinafsi la Zambezi mjini Maputo limeripoti kuwa Tanzania ambayo inapakana na Msumbiji katika upande wa kaskazini itawabakisha mamia ya wanajeshi wake. Kutokana na hali hiyo, muda mfupi uliopita BBC Swahili imezungumza na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa la Tanzania, Mheshimiwa Taxi, ambaye amesema kwamba jeshi hilo litabakia huko Kwa ajili ya kulinda mipaka hiyo hiyo pamoja na upande wa Tanzania. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, kule Kigoma tunaambiwa kwamba ajali imeua watu watano, wamo mafundi umeme. Watu watano wamefariki dunia na wengine wanane wamejeruhiwa baada ya gari waliokuwa wamepanda kuacha njia na kupinduka. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Kigoma, Filimoni Mkungu, amesema siku ya jana kuwa ajali hiyo imetokea katika eneo la Katare katika kijiji cha Koroma katika wilaya ya Uvinza, ikihusisha gari aina ya Fuso mali ya kampuni ya Tropical inayosambaza umeme vijijini. Kamanda Makungu amewataja waliofariki duniani kuwa ni Samueli Zakaria, Dismas Meshaki, Juma Bashiru ambao ni wakulima na wakazi katika wilaya ya Uvinza na mafundi umeme Enoki Chimangulu mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa mkoani Tanga na Benson Thomas mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Arusha.